Mstari wa 9 inasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele.
Yeah. Akawa alipofanya nini? Hebu rudia vizuri dada.
Naye alipokwisha kukamilishwa
Alipokwisha kukamilishwa,
akawa sababu ya wokovu wa milele
maanake baada ya ufufuo wake Kristo akawa sababu ya wokovu wa milele. Wokovu ni wa nini jamini? Sasa mtu akikwambia ati wokovu unapotea, anaanza vipi? Anaanzia wapi? Akawa sababu ya wokovu wa milele. Hehe.
kwa watu wote wanaomtii.
Kwa watu wote wanaomtii. Haleluya. Wanaomtii katika matumizi ya mwandishi wa Waebrania inarejea wanaomwamini. Haleluya. Wanaomtii ni wanaomwamini. Wow. Wanaomtii katika matumizi ya mwandishi wa Waebrania inarejea wanaomwamini. Manake waamini ndani ya Kristo wamelindwa milele, wako katika wokovu ambao unaitwa wokovu wa milele. Ukisikia mtu anakuambia wokovu unaweza poteza wokovu wako, mwambie huu wangu siwezi poteza kwa sababu huu wangu ni wa milele. Oh, nimeupata ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. So sio wewe unayetunza wokovu, hapana. Ni mkombozi anayetunza ukombozi wa aliyekombolewa. Sio wewe unayetunza wokovu, hapana. Ni mkombozi anayetunza ukombozi wa aliyekombolewa. Isikie hiyo sentence nirudie. Sio wewe unayetunza wokovu, hapana. Ni mkombozi anayetunza ukombozi wa aliyekombolewa. Yaani kuna mkombozi anayetunza ukombozi wa aliyekombolewa. Kunaye mkombozi anayetunza ukombozi wa aliyekombolewa. Hallelujah. Hebrews chapter 7 22, alafu utasoma na 25. 22 alafu utaruka usome 25. Waibrania.
Waibrania 7 mstari wa 22.
Yes.
Basi kwa kandili hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi,
Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora. Agano jipya ndani ya Kristo linaitwaje? Agano lililo bora zaidi. Yesu amekuwa nini? Mdhamini. Wewe unaelewa mdhamini? Mnaelewa mdhamini? Si hata kuna vipindi huwa vinathaminiwa. Mdhamini. Yaani Maanake amesimama, Yesu yuko hai milele. Maanake amesimama kutetea hicho alichokifanya milele. Yaani wewe ukija na makorokoro yako unasema wokovu unapotea, Yesu anasemaje? Mimi utapoteacha na mimi mwenyewe niliyowakomboa nimesimama kwa ajili yao. Haleluya. Hii, endelea usikie.
ambaye ana haja kila siku,
Yeye ndiye mdhamini wa agano lililo bora zaidi, hana haja kila siku,
mfano wa wale makuhani wakuu
kama mfano wa wale makuhani wakuu wengine.
wengine.
Anaposema hao unawajua wale walikuwa hata wakienda kutoa pia wanafaa watoe na sadaka za dhambi zao wenyewe, na wanafanya hivyo every mwaka, kila mwaka, every year. Yesu hana hizo, yani Yesu ametengeneza kitu kinaitwa system ya wokovu, ameiweka tayari, kila aminie anaingia ndani. Haleluya. Endelea. Umesoma hiyo, umemaliza 22?
Yeah, kwa 27.
Ulianza wapi?
22.
Umefika 20? Endelea tu basi, endelea kama uko 27.
Yeah.
Aje haraka hivyo. Alikuwa ruka asome 25.
25. Sorry.
Wewe ulianza basi kati hii Yesu amekuwa mthamini Tena wale wafanyao wakuhani wengi bali yeye kwa kuwa hebu enda na 24, endelea na 24.
24 inasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele Anao ukuhani wake usioondoka.
Hebu anza soma 23 mpaka 25.
Inasema tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae
Hao walisuiliwa na nini?
mauti.
Na mauti. Makuhani, unaelewa ukuhani wa Haruni ule. Ehe.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anakaa milele, kaa milele, anakaa milele.
Yeye anafanya nini? Yeye anafanya nini? Yeye anafanya nini? So sisi wala na kukosea leo anarudi msalabani kukuosha na kukutakasa. Yeye ameshafanya milele ndani ya Kristo. Ehe.
Anao ukuhani wake usioondoka.
Ukuhani wake usioondoka. So yeye ni kuhani milele. Ehe.
25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
Aweza kuwaokoa kabisa. Ehe.
wao wamjiao Mungu
Hao wamjiao Mungu kwa yeye.
kwa yeye, maana yuhai siku zote ili awaombee.
Hako pale siku zote ili afanye nini? Mwandishi anasema anaweza kuwaokoa kabisa. Sema kabisa. Aweza kuwaokoa kabisa. Ni muhimu kuzingatia hili. Neno kabisa ni neno milele katika andiko hilo. Haleluya. Maanake ametumia neno kabisa ambalo hilo neno ni milele. So unaweza semaje ukisoma hapo? Kama mwandie wewe mwenye anatusomea ameelewa chenye nimesema, rudi atusomee hapo. Aingishe milele. Hiyo namba 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa milele. Haleluya. Haleluya. Neno kabisa pale ni neno milele. Hiyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo anaokoa milele kwa sababu amefufuka na yu hai milele. Haleluya. Amefufuka, yu hai. So aweza kuwaokoa milele. Yaani Yesu haokoi kwa mwaka mmoja. Hapana. Anaokoa milele. Haokoi kwa mwaka mmoja. Haokoi leo alafu wokovu uondoke tena kesho urudi katika umateka, Yesu tena akuokoe. Hapana. Iko hivi. Yesu baada kuwa amekukomboa kutoka katika dhambi, hakukuacha. Angekuacha, manake adui ambaye ni dhambi angefanyaje? Angekuja kukuteka tena. Haleluya. So Yesu alikukomboa kutoka katika dhambi, alafu akakuingisha mahali palipo salama. Si kama unanipata. Si kama unanipata. Si kama unanipata. Eh? Sikiza. Watoto wako hapa nje wanacheza. Alafu wewe unasema hapa nje si salama sana. Magari inapita, pikipiki, kwa usalama wa watoto. Nitawatoa hapa nje niwalete ndani. So nimewaokoa kutoka katika hatari. Na wafungie humu ndani. So wakikaa humu ndani alafu wanaanza kukosana huko wakichunana wakilia, wako salama. Nimewatoa katika hatari ambaye ingewaua. Huku ndani ni makosa makosa kawaida. Haleluya. Wanachunanana humu hivi. Pia wewe acha mchezo wewe, acha mchezo wewe. Unaenda unawaambia kwamba mnafaa mjielewe nyinyi akina nani. Hii mchezo wa kupikana pikana hii si nzuri. Mnafaa mjue kwamba nyinyi ni watoto wa baba mmoja. Na pendo la Kristo lakaa wapi? Ndani yenu. Ama pendo la baba yenu lakaa wapi? Ndani yenu. Alafu unawatuliza, unawafundisha. Haleluya. Baba ametutoa katika dhambi, ametukomboa. Hakutuacha tukining'inia. Hakutuacha mahali kwamba tuko hatari, tunaweza teleza tena. Hakuna. Ametuweka mahali ambapo pako salama milele. Haleluya. Haleluya. First John chapter 2 verse 1 mpaka 3 mpaka 2. First John chapter 2 1 mpaka 2. First John 2 1 mpaka 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2
1 mpaka 2.
inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Hey. Yeah. Yeah.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Yeah. Hizo dhambi gani anamaanisha? Hamaanishi dhambi tena kutomwamini Bwana. Haleluya. Ni dhambi ambazo katika hali ya kawaida ya mwili. Haleluya.
Kwamba unaweza kosea. So wewe hujaiona mtu anakosea, ukikosea kidogo unakwambiaje? Umepoteza wokovu. Si ni kweli? Si ni kweli? Umekosea kidogo ama leo umetanganya. Wewe hujahubiriwa hivi vitu, unaambiwa kwamba watu ukitanganya tu kidogo hivi. Ukitanganya tu kidogo, maana yako umefanya nini? Utaenda jehanamu. Si walikuwa wanasema hivyo? Hata ukiona tu mwingine kidogo ukamuonea kichicho, jehanamu unaingia. Sasa hapa ndugu anaandikia waliokuwa wanamsikiliza kwamba wasitende dhambi. Lakini na mtu akitenda, soma usikie.
Inasema, na
Ningepata watu wasikilize jameni, eh?
kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Amaanishi dhambi ya kutokuamini, maana wewe baada ya kuamini umeshaumbwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya hiki hakiwezi kikafika mahali kikasema simwamini Yesu tena. Ni kama haja niseme hivi, mtu ana nguvu sana, amekutoa nje akakuleta kwa nyumba yake na akafunga milango. Alafu unasema hapa ni wewe mjinga sana, wewe ni mpumbavu sana. Alafu jamaa linakwambiaje? Umo hata ulie, ukitaka kufanya chochote uondoke humo ndani. Jaribu viwesavyo lakini utoke. Yesu si mdhaifu. So anaposema dhambi, hazungumzi dhambi kwa namna ya kutokuamini. Anazungumza dhambi kwa namna ya matendo, mwenendo wa mwamini. Haleluya. Katika mwenendo wa mwamini, mwamini anaweza kukosea kwa sababu matendo ama mwenendo uko katika nia yake. Katika maisha haya, nia ndio imebeba maisha ya mtu. Haleluya. So anasema mtu akitenda dhambi alafu sema kwa kipaza sauti.
Inasema, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
So amesema na mtu akitenda anaenda jehanamu. Amesema simu nisaidieni. Amesema na mtu akitenda anaenda wapi? Jehanamu. Amesema kuna nani? Maana ya mtu mwandishi anajua vizuri, mwamini wako wengi ni waamini, lakini bado wanaishi katika maisha ya uasherati. Wako waamini wengi bado wanaishi katika maisha ambayo haya, yaani mwenendo wao bado haujapendeza, mwenendo wao haufananii kile walipata. Wako wengi, hata kanisa la Wakorintho ndio mfano mzuri. Paulo ameanza kuwaita watakatifu, mliooshwa, sijui mliosamehewa, sijui nini na nini. Ukisoma 1 Corinthians chapter 1 from verse 1, alafu anafika mbele anasema kwenu kunapatikana usuta, vitina, mpaka mtu anachukua mke wa babaye, anapatikana katika lile kanisa la Wakorintho. Na anawaita aje? Anawaita wenye dhambi. Anasema watu wa Mungu waliotakaswa. Tunachezea wokovu sana. Yaani tunafanya wokovu, ukisema ati mtu anaenda anatanganya alafu anaenda jehanamu, wewe unacheza na wokovu wa mbaya. Ulikarimu damu ya mtu, ulikarimu uhai wa mtu. Yaani Yesu kaenda kufa msalabani, ati ukisengenya kidogo unaenda jehanamu. Huu si wokovu. Shida kunukuu kwa watu ndio kubaya. Hakuna anayekwambia sasa kaenda kasengenye. Hakuna anayekwambia sasa kaenda kasherati. Hakuna anayekwambia sasa kaenda kaenende kwa mwendo muovu. Tunakwambia mwandishi hakuficha, amesema msitende dhambi, lakini mtu akitenda kunaye muombezi. Na hapa kule tumeanza, anasema ni kuhani ambaye ameketi milele, ni kuhani ambaye anawaosha, anawatakasa milele. Hana intercede, amesimama hapo kwa ajili ya watu wake. Haleluya, wote wamwaminio. Endelea.
Pili inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Yeah. Yeah. Yeye ndiye mtetezi wetu mbele za Baba. Hivyo hatuhukumiwi kwa dhambi tena. Uwepo wake mbele za Baba siku zote ndio utetezi wetu na ndio hakikisho la usalama wa milele. Tumepokea katika yeye.
Kwa kuwa yuko hai milele na sisi tuko hai milele. Haleluya. Dhambi haina nguvu tena. Tuna huduma yake ya ukuhani kwa ajili yetu milele. Haleluya. Romans chapter 8:1. Oh, Warumi 1, Warumi 8:1.
Warumi 8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Ha? Amesema lakini wakikosea wanaenda jehanamu. Maanake ndani ya Yesu Kristo hakuna kitu kinaitwa hukumu ya adhabu. Soma John chapter 3:16.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Hakuna hukumu, kuna kupotea. Mwamini yuko huru kutoka katika hukumu. Hakuna. Ina maana hakuna. Anaposema hakuna hukumu ya adhabu, ana maana kwamba hakuna milele. Usiweke eti lakini. Hiyo itakuwa inatoka kwa yule adui. Wewe ukianza kuweka lakini akikosea, atakuwa na hukumu. Wewe utakuwa hiyo imetoka kwa adui, si Mungu. Hebrews chapter 8:8 mpaka 12. Yeah. Hallelujah.
Waibrania 8
8 mpaka 12.
inasema, maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
12.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
Sheria zangu nitawapa katika nia zao. Sheria gani? Wewe inua mkono wako juu bwana, tutoke hapo. Mara vitu ni haraka haraka tu. Tumeshasema hizo sheria siku nyingine hapa. Nitaweka sheria zangu katika nia zao zipi? Aha. Upendo. Ni sawa, upendo. Si usishike, si usiue, si zile za 10 za Musa. Upendo. Si umeshaamini imani na upendo. Nitaweka katika nia. Sasa upendo unakaa wapi? Ukisoma Roman chapter 5, Roman 5:5 inazungumzia kuwa pendo limemiminwa ndani yetu. So alishatimiza hiyo katika ufufuo wa Kristo. Ehe.
Inaendelea kusema, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Yeah.
Nao watafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana. Kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Ungesema tu, ungekuwa mzuri ungekuwa umesema tu amen kama huyu dada, amen ya nguvu. Nasema ungekuwa kama huyu dada, nisikie kwa amen ya nguvu jamani. Ah, bana. Yes, useme amen ya nguvu jamani. Wewe unasikia mtu, yani mtu anakuambia kwamba nimekukomboa viwango kwamba sitakumbuka dhambi zako zote ulizowahi fanya. Yaani nimekusamehe milele. Alafu wewe unakaa unamwangalia hivi. Ni kama umeambiwa leo umewini milioni 1, alafu unaenda kuchukua milioni 1 umeweka ku padlock. Stone face. Unajua mimi narudia leo. Leo acha ni hapa mahali pa furaha. Wakati haya maneno ya uzima yanafunuliwa, unahitaji kuwa unafurahi, unapika makofi. Yaani ili si swala la kuambiwa. Unafaa uliyapokea haya maneno kudhihirisha na yapokea. Asubuhi ulisikiaje? Kudhihirisha nina imani, ninasema. Haleluya. Kudhihirisha mimi ni mwenye haki, nafanyaje? Naamini, nasema. Alafu wewe uko hapa, umesamehewa milele.
Umetakaswa milele. Dhambi zangu sitazikumbuka. Jameni. Hata hebu nikuulize wewe kama umeshawahi saidia mtu na hela ama chochote ulichomsaidia, hiyo ni chakula nini? Halafu akawa ametulia tu amenyamaza. Uje huwa akupi morali tena. Lakini atakapo appreciate kwa kile kidogo unakuwa na nini? Na morali tena kumpatia. Bwana, hii maneno nafaa unayapokea kwa nguvu. Uje kwa moja ndio watu huwa waongei. Unasikia? Utasikia. Ama kweli si kweli? Moja umewahi sikia kelele? Ati umemwona? Nimemwona amelala pale na macho makubwa. Hiyo macho amefinya kidogo. Wewe unasikianga? Na sijui kwa nini kwa moja ni watu, wewe usiongee kwa sauti. Ataenda na sauti yako. Sijui nani alisema kwa moja ni watu waongeangi kwa sauti. Lakini ukienda mahali panaitwa maternity. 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 Amwe kwa nini unafikianga hizo nduru ni za huzuni? Ni nduru za kutarajia kitu. Kidogo tu unamuona, yeye analia, kidogo tu ameanza kutabasamu. Maternity. Haleluya. Yaani unafaa wakati unapokea maneno, upokee ukiwa na wazo, kuna vitu vinasaliwa ndani yangu. Haleluya. Ninapopokea haya maneno kuna vitu vinasaliwa, kuna huduma zinachipuka humu ndani. Haleluya.
Hiyo verse 11.
Yo. Yeah.
Hiyo verse 11 na hiyo Waebrania.
Ehe.
They shall not teach each other neighbor neither what inamaanisha aje? Explain it.
Anasema hapo, hebu soma 11 na.
Hawatafundishana hiyo 11.
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana.
Aya, nimeweka kiwanja wazi. Nani anataka kumjibu ndugu? Hiyo Hebrews na wametusomea hapo. Nani anataka kujibu? Mlango uko wazi. Tuharakishe. Komboe muda, tuharakishe. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Ndio? Kiwanja kiko wazi. Unaweza jaribu. Jameni, mtoto wa Mungu wasuri hao. Nangojea jibu kutoka kwenu. Nani anataka kujaribu? Very good. Like kwa sauti.
Haleluya. Neno la Bwana hapa linatufahamisha ya kwamba unapomwamini na kumjua, sisi wote tutakuwa tunamjua Yesu. Kwa hivyo tutakuwa tunahubiria wale ambao hawamtambui Yesu, wale ambao hawajamwamini ndio tutakuwa tunahubiria, maana sisi wenyewe kwa wenyewe tutakuwa tunamjua Yesu. Mimi nawafahamisha.
Basi hapa tunajua na tunahubiriana. Nani ajui Yesu hapa? Na tunahubiriana. Anasema msihubiriane, hawatahubiriana. Hapa tunahubiriana na tunamjua. Nani ajui Yesu? Na tunazidi kuhubiriana. Bado hiyo Yesu kwa jibu, sababu hatuhubirii wale wako nje pekee. Sisi tumeamini zote na tunahubiriana. Sasa Yesu kwa hivyo.
Haya.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi naweza jaribu hivi ya kwamba anaposema hawatafundishana, sio kwamba hatutafundishana haya maandiko ama hatutafundishana neno la Yesu. Nikijaribu kuangalia naona ni kama alikuwa anamaanisha ya kwamba yani wakati Yesu atakapokufa msalabani na afufuke, kutakuwa na ile nguvu ndani ya mioyo ya wanadamu ya kutambua ya kuwa Yesu alifanya kazi ile na Yesu alikufa kwa ajili ya wokovu kwa ajili ya kila mmoja, lakini si kwamba Hatutafundishana haya maandiko, maanake haya maandiko ni kwa ajili ya kujengana na kuinuana. Naweza jaribu hivyo.
Aha, mwingine anataka kuendelea. Hata kuna mahali Paulo amesema kwamba na Kotosini Paulo ama nani amesema ili tumjue sana mwana wa Mungu. Tunahitaji tumjue sana mwana wa Mungu.
Wacha hata mimi nijaribu, hata kama nimeuliza swali lakini nataka kujaribu.
Ya tuko tu hapo, kila mtu ajaribu.
Hata kama unajua nimeuliza swali lakini najaribu.
Ya.
Acha niseme hivi, tukisoma verse 10 nasema aje, tusomewe.
Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
To tumejua agano ni nini. Amesema hili ndilo agano.
Ya.
Agano tukasema ni pendo na imani. So wakati ambapo alipo nini hakuna amesema Warumi 5:5 amemimina roho. So kwa kila muamini amemiminiwa roho. Haya hiyo pendo. So already imeandikwa ndani ya mwanadamu, haya muamini I mean hiyo pendo. So already si ati uenda kufundishwa, maana already hiyo iko ndani yako. Wewe siambia mtu kwamba kuna kitu ndani, maana iko ndani yake ya muamini. So already imemiminwa. Najaribu hata mimi, maana ni swali nimeuliza. So already limemiminwa kwetu, kwa kila muamini ana pendo. Hiyo agano limeshaandikwa. Amesema ataiandika ndani ya nia zetu. So already tuko na hiyo agano la Kristo ndani yetu. So lakini haimaanishi atupeane. Dada amesema vizuri kwamba haimaanishi hatutalihubiri ama hata nini. Anajaribu kusema kwamba already asha inakili, maana maandiko yanasema Romans 5:5 I think pendo lishamiminwa kwetu.
Haleluya. Na tena si haimaanishi ni kwa wanaoamini tu, maana Yesu hakukufia waamini, alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote, aliokoa ulimwengu wote. So ina maana ni haki ya kila mmoja.
Haya, mwingine. Kuna kitu moja nimefurahia kwamba nyinyi ni mashujaa. Haleluya. Ndugu Boni shujaa. Wonderful. Kujaribu ndio kazi mzuri. Yaani inaleta furaha sana. Ehe.
Acha nisome Amplified alafu nitafafanua. Anasema, and it will nevermore be necessary for each one to teach his neighbor or his fellow citizen or each one his brother, saying, no. Hiyo jina no wameweka into brackets, perceive, have knowledge of, and get acquainted by experience with. Alafu bracket kafungwa. Anasema by saying no, hiyo no wameifafanua hapo, the Lord, for all will know me from the smallest to the greatest of them. Kwa hilo jina kujua, kutokana na ufafanuzi wa hapa, si kujua tu ile ya akili, yaani umeambia mtu amejua, ni kujua by experience. Kwa hiyo experience ndio ile ameitaja verse 10. Anasema nami katika mioyo yao nitaziandika. Hebu nianzie mwanzo. Anasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Na mstari wa 11 anasema nao watafundishana kila mtu na jirani yake, or nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza anatumia jina kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake. Kwa hiyo hapa yaani ukichukulia tu kwa ujumla utafikia anazungumzia kila mtu, lakini ukisoma Amplified anasema and it will nevermore be necessary for each one to teach his neighbor and his fellow citizen. Kwa ile
Alafu tu kidogo kirudi nyuma inasema maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli.
Israeli,
Ametaja hapo. Endelea.
kwa ile huyo neighbor ndio anaitwa fellow citizen. Maanake huyo ndugu, yani huyo jirani ndio anaitwa ndugu. Maanake ni watu ambao wame experience kile ambacho Mungu amefanya, yaani ametia ndani yao amri zake. Kwa hiyo Si jirani tu jirani, kila mtu. Anazungumzia watu ambao wamepokea kile ambacho amefanya. Anasema hawatafundishana wakisema mjue Mungu.
Jua
Yaani watakuwa wamesha experience. Hautafundisha mwenzako kupokea kile ambacho Mungu ametia ndani yako, maana tayari utakuwa umesha kipokea. Ndio maana tukiwa hapa sikufundishi kupokea Kristo, na kufundisha Kristo ambaye umempokea. Kwa hiyo nikienda kwa ule wa nje ndio nitamfundisha jinsi ya kumpokea Kristo. Lakini tukiwa hapa sote tumempokea Kristo. Kwa hiyo sikufundishi yani ile kumjua, ku experience, yani kukua in contact na Mungu. Tayari uko in contact na Mungu. Kwa hiyo nakufundisha kuhusu Mungu ambaye uko in contact pamoja naye. Sasa pia tamalizia hapo.
Hii haitumii kumpokea, inatumia kumjua. Haitumii kupokea, inatumia kujua.
Yaani hiyo kujua sasa ndo explanation yake nimetoa hapa, to perceive, to have knowledge of and get acquainted by experience.
Well, but when you are saying you are not teaching them to receive, na inasema hawatafundishana kumjua. Is there any difference between receiving and knowing?
Ile yani sijui nielezee aje, lakini ile kujua si kujua, haihusishi mentality peke yake, inahusisha experience. Yaani inahusisha experience. Huyu mtu amekuwa na experience na Mungu. Kwa hiyo haihusishi tukitumia mentality peke yake itakuwa ngumu kuelewa. Yaani haihusishi mentality ya mtu ama knowledge ya mtu peke yake, inahusisha ile mentality by experience. Kwa hiyo hatutafundishana jinsi ya kukuwa na experience na Mungu, maana tuko na experience na yeye, tumeunganika naye. Maandiko yanasema aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja. Kwa hiyo tuko na experience na Mungu. Kwa hiyo sikufundishi kuwa na experience, na kufundisha kuhusu yule Mungu ama Kristo ambaye umekuwa na experience naye. Sijui kama imekuwa clear.
What is to experience? Unajua, the thing here is, what are we doing now? And because if you are saying what is to experience and what are we doing now, as now, what are we doing? Another thing. What is to experience? Yes, we are not teaching each and every person to have experience with God. Therefore, what are we doing? That is not the because according to this verse, hii mtu atakuuliza, what are we doing? Experience. Is that what is to experience na Mungu?
Ku experience ni ile come in contact, yani unakuwa ndio ile I think nisome hii verse 10. Anasema baada ya siku zile asema Bwana, nitawapa sheria zangu. Aposema nitawapa sheria zangu, anasema mimi mwenyewe, maana zile sheria za Mungu ziko katika, yani ziko ndani ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana upendo uko katika Roho. Kwa hiyo pia imani iko katika Roho Mtakatifu.
So kwa njia nyingine we have experience with God. So the thing is, what are we doing now? Tunafanya nini? Tunafundishana nini? Maana sasa ama tunafanya nini? Hiyo ndio kulingana vile swali imeuliza.
Sasa tunasema tunafundishana kuhusu yule ambaye tumekuwa in contact naye.
That is not the thing. You can say that because hawezi, unajua hilo ndio inaweza leta, maana huwezi kuambia mtu sikufundishi ku experience. Unanifanyia nini? Mwenye ambao uko naye already, you have experience with him. So ni kama namleta tu kwako umuelewe zaidi ama sijui kama kitu kama hiyo. Already uko naye mwenye ambaye anakufundisha.
Ni
Ama
kama mtu ako na TV na hajui kutumia. Sasa nikienda
sasa unamuonyesha vile atatumia.
nikimfundisha imaanisha hana TV, inamaanisha hajui kutumia TV. Kwa hiyo namfundisha ajue kutumia TV.
Anasema kwamba maana hili ndilo agano litakaloagana na nyumba ya Israeli. Haya, tuseme hivi, palipo agano damu inakuwa. Kweli si kweli? Palipo agano lazima kuwe na damu. Na tukisoma hapa unakuta mwandishi amelenga specific, ametaja ya kwamba nyumba ya Israeli. Maana mtaifa hakuwahi kuwa na agano na Mungu. For example, sisi tukisema agano la kale, hata agano la kale halikuwa letu sisi. Agano lilikuwa Hebu sikia vile amesema. Tulianzia kusoma wapi? Namba 8. Maana tulianzia kusoma 8. Anasema maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimilisia nyumba ya Israeli. Nataka tunukuu sana hapo eh. Mwandishi ako specific. Anataja nyumba. Wewe unaelewa nyumba ya Israeli ni yale makabila 12. Ni 12? So anasema maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nita